Nuru, mamangu mimi najua nimekosea, lakini ile yote imepelekewa na kwa sababu tu sikuwa sawa kiakili. Kuna vitu vinanivuruga. Tafadhali mpenzi wangu, naomba unisamehe.
Nimekusamehe.
Hamna bana. Unajua Nuru, wewe ni mwanamke wangu, nimeishi nawe miaka mingi na kujua vizuri. Huwezi tu kaniambia hivyo tu umenisamehe alafu ukawa kweli umenisamehe. Nielewe tafadhali, nimekosea. Nisamehe mpenzi wangu, nakupenda sana na unajua.
Nimekusamehe.
Kweli
Nimekusamehe.
unanidanganya.
Kweli.
Rudia tena.
Nimekusamehe mpenzi wangu.
Thank you. Nini?
Nilikuja pale nilikuwa nataka nikueleze jambo moja tu.
My God. Anyways, Niambie, ilikuwa ni nini?
Mimi nina ujauzito.
Ujauzito?
Ndiyo.
Nuru. Ujauzito kivipi? Yaani ujauzito kwa makubaliano gani? Ni lini mimi na wewe tumewahi kukaa chini Nuru tukazungumzia habari ya wewe kushika ujauzito? Nisikilize. Iko hivi, katika hili mama mimi sipo tayari. Kwa maisha gani hasa tuliokuwa nayo hapa mjini? Eh? Sasa nasema hivi, mimi na wewe hatuna mpango huo. Mimi umri wangu bado mdogo, najitafuta, maisha yenyewe yako wapi? Yaani mimi sasa hivi nianze kuitwa baba? Sijajiandaa. Kwa sasa bado kwa sasa nimejipanga kutafuta pesa tu. Hayo maswala unaniambia ujauzito mimi siko tayari. Siko naelewa vizuri. Sasa kitu ambacho nataka nikuombe hapa, kama unataka mimi na wewe tuelewane, kesho asubuhi panapokucha wewe hospitali kutoa huo ujauzito. I'm telling you, niko serious. Nakupenda na nakuheshimu sana, lakini katika hili siko pamoja na wewe. Kesho tunaenda kutoa ujauzito. Tuko sawa? Yaani kabla sijaondoka nitakuachia pesa ya kwenda kutoa ujauzito. Nipo ndani.
Twende.
Wewe, hapa sio sehemu ya kulala. Kama unatafuta hifadhi, katafute sehemu pengine pa kulala. Nyanyuka, ondoka. Fanya haraka, ondoka. Nimesema ondoka.
Dada Alia, yule mwanamke ni mkatili sana. Kuna wakati huwa natamani ateseke zaidi, ateseke mpaka afe kwa tabu shida na za ulimwengu.
Usiseme hivyo Sikitu. Yule mwanamke pale ndio sababu ya wewe kuwepo hapa duniani. Haina haja ya kumlaumu kiasi hicho.
Hata kama, lakini hakuwa na upendo juu yangu. Hakuna mama duniani anaweza kumtupa binti yake. Wewe ulisikia wapi dada Alia? Hauna majini wana tabia kama za binadamu?
Ndiyo, majini ni kama binadamu. Wapo wema, wapo wabaya. Yule mwanamke pale hana hatia. Mwenye hatia ni yule aliyokutupa.
Yule mwanamke ndo alikuwa wa kwanza kunitupa mimi. Najisikia uchungu sana kwa jinsi nilivyosikia habari kuhusu mama. Sikutegemea kama mamangu angeweza kunifanyia vile. Aliwezaje kunisusa kwa baba katili kiasi kile? Kujali kuhusu mimi, hakujali kuhusu kesho yangu. Alijifikiria tu kwa wakati huo.
Sikitu, hapa hapatufai tena. Naomba tuondoke.
Habari yako?
Salama.
Karibu sana.
Asante.
Ehe, tukusaidie nini?
Samahani kakaangu, nilikuwa naomba kibarua kama kuna nguo za kufua au kupiga pasi.
Una uzoefu lakini na kazi unayotaka kuifanya? Nisije nikakupa nguo alafu baadaye zikarudi zikiwa hazijatakatishwa au zimefubazwa, pengine ukawa umeziunguza kabisa wakati wa kunyoosha.
Hapana, na uzoefu. Nahakikisha nitafanya vizuri kwa sababu nimeshafanya sehemu tofauti tofauti. Nitashukuru sana kama nitapata kazi kakaangu.
Basi sawa, subiri nakuja.
Asma, meneja amesema ukachukue shuka namba chumba 105. Ukishamaliza kisha uoge vizuri umuone.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Pole na kazi.
Asante.
Kiukweli umenifurahisha sana. Unajua mwanzo ulikuja ukiwa rough sana, kitu ambacho mimi sikukipenda. Kwa hiyo nimekupa maelekezo, naona umeyafanyia kazi. Kuhusu kazi yangu ya kufua, hiyo sina shaka nayo. Umefanya vizuri sana mpaka mimi mwenyewe nimefurahia. Unajua kuna msemo mmoja unasema kwamba siku zote umaridadi unaficha umaskini. Sasa usipende kujiweka kiasara hasara, usipende kujiweka roughly kila mtu akakuona wewe ni wa kazi gani. Inatakiwa unajijali, kwa sababu mimi binafsi sipendi mtu ambaye yuko rough. Umenielewa vizuri? Ehe. Kwa hiyo nimependa na hongera kwa hilo.
Asante sana. Ningependa pia kukushukuru kwa kuniamini na kunipatia kazi. Na nakuahidi endapo nitapata nafasi kwa siku nyingine, nitafanya vizuri zaidi ya leo.
Usijali kuhusiana na hilo, lakini mimi napenda kukuahidi kwamba sio siku nyingine, yani kesho nataka uwepo hapa. Na hii kazi siku zote utakuwa ukiifanya wewe, na kama ukinifurahisha zaidi, basi huenda nikakubadilishia kazi ukawa unafanya kazi zingine, hiyo ukaachana nayo.
Kweli?
Yeah.
Asante sana kakaangu. Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Basi naomba unisubiri pale.
Bila shaka maisha yamenishinda hapa mjini. Sina sehemu ya kuishi. Nalala popote kama mdudu. Hata kula yangu imekuwa ya tabu. Kwa nini nisirudi kijijini? Huko naweza kuishi vizuri tu. Japo ndoto zangu zilikuwa hapa, lakini siwezi kukazana tena. Nitaumia bure na mwisho wa siku nitafia barabarani. Nilimwacha binti yangu akiwa mchanga sana. Ni miaka mingi imepita bila kumtia machoni. Leo nimekutana na baba yake, nimwache aende kirahisi? Hapana. Kama nitakubali aende, huko ni sawa na kumtupa binti yangu kwa mara ya pili. Siwezi kurudia makosa tena.
Samahani dada, sijui unanikumbuka?
Bila samahani.
Ile siku haukuwa sawa baada ya kuzungumza maneno yale, na wewe haukuwa na muda kabisa. Nilijaribu kumuuliza ila hakunijibu chochote kile, zaidi ya kunifokea tu.
Michael ni kaka yangu. Mi ni mdogo wake. Lakini siku zote mi na yeye tumekuwa tukiishi kama chui na paka.
Kumbe ni wifi yangu. Nashukuru sana, umekuja wakati sahihi sana. Tofauti zenu wewe pamoja na kaka yako Michael, naomba mziondoe kwa ajili yangu tafadhali.
Kwa nini unazungumza hivyo? Na kwa nini tofauti zetu tuzimalize kwa ajili yako?
Nisikize wifi yangu, mimi nina ujauzito wa kakako Michael na anadai kuwa ni utoe, yeye hayupo tayari kuitwa baba kwa wakati huu. Hivyo inakuingia akilini kweli?
Michael, yani hapa nilipo nina furaha iliyopitiliza. Yani sijui nielezeje.
Sema sijakuelewa. Furaha yako inahusiana na nini?
Yani kwanza naona ndoto zangu zinaenda kutimia. Mimi na wewe sasa hivi tunaenda kuwa baba na mama wa familia.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini? Hebu niweke sawa.
Namaanisha na ujauzito wako.
Inakuwaje unakuwa na ujauzito kizembe namna hiyo?
Sonwabile siyathandana.